Baada ya ukimya wa muda mrefu sana msanii IBRAH kutokea Konde Gang, hivi sasa ameamua kufunguka ya kwake ya moyoni, lakini pia kuja na kibao kipya. Sasa nitakusomea yale ambayo amefunguka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, then tutarudi hapa kuja kuchambua kidogo ni kwa nini IBRAH kaandika hivi. IBRAH kaandika hivi: maisha ya sanaa yangu kwa sasa hivi ni magumu sana, ila nawapenda sana mashabiki zangu na najua kuwa mnanipenda sana, ndiyo maana siku zote nitahakikisha ninatimiza wajibu wangu kwenu nikiwa kama kijana wenu mlionipa dhamana ya kuwaburudisha kwa kuwapa muziki mzuri. Safisha sikio lako kwa kusikiliza wimbo wangu wa kwanza mwaka 2023 hapa. Wimbo unaitwa Hapa, available on all digital platforms. Sasa hicho ambacho amekiandika IBRAH kwamba hivi sasa maisha yake yamekuwa ni magumu, yani sanaa yake imekuwa ni ngumu sana. Kumekuwa kuna zile ambazo stories zikisambaa kwenye vyombo vya habari, lakini pia watu wengi kuzungumza, wachambuzi wa muziki kuzungumza ya kuwa huenda hivi sasa IBRAH naye akaamua kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, na hii ni baada ya wasanii wote waliokuwa pale kujitoa au kuvunja mikataba yao ya kuendelea kufanya kazi na Konde. Tunaona Anjella pia na yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao walijitoa katika lebo hiyo na kuvunja mkataba wake. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa IBRAH? Watu wengi wamekuwa wakimwattack sana msanii Harmonize kwamba amekuwa akiachia kazi ye mwenyewe tu na kujipendelea yeye pasipo kujali wasanii wake. Lakini pia msanii Harmonize alifunguka ya kwake kusema kuwa anawekeza nguvu kubwa sana kwa wasanii na mwisho wa siku hapati faida ile ambayo anaiwekeza. Kwa akaona bwana, sio shida, kwa nini aendelee kung'ang'ania kuwa na lebo, ngoja niache wasanii wenyewe wakajitafutie wenyewe. Na alidai ya kuwa aliwaachia kazi ambazo wamefanya nao waende ikawe ni kama mtaji wao. Sasa kwa IBRAH ikoje? Huenda iko hivyo pia, au kuna jambo ambalo linaendelea chini kwa chini, wasanii hawafahamu au wadau wengine wa muziki hawafahamu, lakini ingekuwa linafahamika tayari ingekuwa wazi, au watu wanasubiri vile ambavyo vimetokea kwa wasanii wengine. Ni jambo ambalo limekuwa lina utata kweli kweli. Na kumbuka IBRAH hajaachia ngoma yote. Hii ndio ngoma yake ya kwanza kwa mwaka 2023. Tukiona msanii Harmonize amekuwa akiachia collab zake, lakini pia amekuwa akiachia kazi zake. Nini kinaendelea kwa IBRAH na ana jambo gani la moyoni ambalo angependa kulifunguka zaidi? Lakini kwa kingine zaidi, hii ngoma ya Hapa tumepita kwenye ukurasa wa msanii Harmonize, na pia ameonekana kuisupport na kuishare kupitia kwenye platform zake za Instagram. Sasa kuna jambo gani ambalo linaendelea? Endelea kuwa na sisi Msasa, atakapata taarifa zaidi tutakujuza. Lakini wakati tunaendelea kufanya jitihada za kumtafuta IBRAH kutokea Konde Gang, tutajua nini kinaendelea, na atakapata taarifa nyingi basi kazi yetu ni kuja kukujuza. Cha msingi subscribe hapa ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Msasa kisasa zaidi. Wakati mwingine, bye bye kwa sasa.